Jump Zone on Bat TV.
Masista wanatua kila siku katika pwani zetu wakijifanya kuwa wahubiri. Wao ni wa makala wa Papa na wa Napoleon wa tatu aliyekuwa mfrimason wa juu na dikteta wengine wa Uropa, kudhoofisha taasisi zetu, kupotesha mioyo ya watu wetu kutoka katika katiba yetu na sheria zetu, kuharibu shule zetu na kuandaa kwa ghasia kama jinsi walivyofanya pale Ireland, Mexico, Uhispania na popote pale walipo watu huru. Hiyo ni jambo kuu. Miaka 50 katika kanisa la Rumi, huyu ni Kasisi Chiniquy aliandika. Alikuwa Mkatoliki lakini akawa Mprotestanti. Vita hivi visingewezekana bila kazi ya Wajesuit. Tunamshukuru Papa kwamba nchi imejazwa na damu ya wanadamu. Abraham Lincoln 1865, rais wa 16 wa Marekani, kwa barua zake za siri zilizopigwa marufuku na mtoto wake na zikarejeshwa na Charles Chiniquy ambaye alikuwa ni msiri wa rais. Kwa barua 22 Januari 1870, Mazzini akimwandikia Pike. Albert Pike ni huyu Mason mkubwa aliyeandika mwongozo wa Freemason ukipenda. Alisema lazima turuhusu mashirikisho kuendelea jinsi yalivyo. Lazima ionekane kwamba mambo yanaendelea kama kawaida, pamoja na mifumo yao na mamlaka zao na namna zao ya mawasiliano katika wakuu na wananchi, lakini yafaa tuanzishe kikundi fulani cha juu itakayobakia siri, na tutawaita wa Freemason wa shahada ya juu ambao tutawachagua na watakuwa na usiri mkubwa. Kupitia kikundi hiki tutawatawala wa Freemason wengine na kuwa kituo cha kitaifa iliyo ya nguvu, kwa sababu njia zake zitakuwa fiche mno. Kwa hivyo hapa Albert Pike akimwandikia Mazzini barua ambaye ni Agosti 15, 1871, ambayo aliweza kuendekeza mfumo wa kiulimwengu ambapo mataifa yote yangeweza kudhibitiwa kutoka sehemu moja. Na ili kuweza kufanya hivi, basi walipanga, na kuna mengi kuhusu haya kwa sababu watu wanasema kwamba hatuwezi amini, lakini na nukuu nyingi kuhusu swala hili, na utaziona pale chini, kuna nukuu pale na kutakuwako na sehemu zingine zote. Alisema hii ilikuwepo pale katika makavazi ya Uingereza na ungeweza kuiona pale hadi walipoiondoa. Vita vya kwanza vya dunia, kupindua nguvu za wasaa wa Urusi na ambaye alikuwa na tunza Orthodox na kuleta taifa la komunisti isiyomkubali Mungu. Je, ilifanyika? Hiyo iliandikwa kabla jambo hili kufanyika. Kabla ya mambo haya. Iliandikwa kwa 1871 na vita hivi vikatoka katika mwaka wa 1914. Vita vya pili vya dunia imeandikwa kabla mambo haya kufanyika. Itakuwa kati ya Uingereza na Ujerumani. Itatia nguvu komunisti kama kipingamizi kwa mila ya Kikristo na kuleta taifa ya Kiyahudi. Je, iliweza kupata lengo? Lengo lilitimia? Ndiyo. Baada ya vita hivi, Israeli katika hali yake ya kawaida ikaweza kurudishwa ikilindwa na Uingereza. Na cha kushangaza ni kwamba vita vya tatu vya dunia itakuwa ni vita vya Mashariki ya Kati kati ya Wayahudi na Waislamu, na itaweza kusambaa kimataifa. Je, hiyo inapangwa sasa hivi? Naona inapangwa. Tuko njiani. Na hapa kuna nukuu nyingine. Mazzini pamoja na Pike walianzisha mpango wa vita vitatu vya dunia kwamba mataifa yatakuwa tayari kukubali kusalimu uhuru wao kwa serikali moja ya dunia. Vita vya kwanza vilikuwa vya kumaliza utawala wa saa wa Urusi, na vita vya pili ilikuwa kuruhusu Sovieti kutawala Uropa. Katika vita vya tatu itakuwa katika Mashariki ya Kati kati ya Waislamu na Wayahudi na kuleta Armageddon. Je, wataifanyaje? Hebu tusome kitu Albert Pike aliandika kuhusu vita hivi.
Na jinsi ambavyo wanaenda kuzileta. Aliandika, tutawaleta waasi na wasiokubali uwepo wa Mungu. Kwa hivyo hawa tutawaondoa wote. Tutaleta mgogoro mkuu wa kijamii ili kuweka wazi matokeo ya kukataa uwepo wa Mungu na umwagikaji wa damu. Hivyo basi wananchi watalazimishwa kujilinda kutokana na hawa wana mapinduzi, nao watawaangamiza hao walioharibu ustaarabu, na wengi watakapoichoka Ukristo watapokea mwanga wa mafundisho ya kishetani, kuharibu Ukristo na kutokuabudu kwa pamoja.
Destruction of Christianity and atheism, both conquered and exterminated at the same time.
Hii ni ujanja mkubwa. Kwa hivyo wanasugua mifumo hii miwili ambayo wewe umeweza kuitengeneza. Unatengeneza kutokumkubali Mungu kama kipingamizi kwa mila ya Kikristo, na baadaye unazigonganisha hadi wasuguane kiasi kwamba kutokana na hili watapata New World Order ambayo tutakuwa na dini mpya ambayo itakuwa ni ya kimashetani na itakuwa inamwabudu shetani. Hiyo ni ujanja mkubwa sana. Imeweza kutimia. Ndiposa hapa kuna kitu inaitwa Ordo Ab Chao. Kuna Ordo Ab Chao, ndiyo kauli mbiu ya wa Freemason.
That Freemasonry uses.
Hii ni moja ya nakala zao. Kumbuka nilipiga picha katika kanisa la Kimasoni iliyopita, labda hata miaka 5 iliyopita. Siku hizi inaonekanaje? Je, kuna udhibiti wa serikali juu ya kila mmoja kama ilivyokuwa wakati wa SS? Ukitembea, je, kuna sheria mpya ambayo inakuja ambayo itatazama watu? Ndio ama hapana? Ndio. Kuna hiyo sheria ya Patriot. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Je, hiyo ni serikali ya namna gani? Utaiona pale. Je, unaona kwamba fascia hapa nyuma ya mimbari ya bunge la Marekani? Angalia nyuma ya kiti pale, kuna kitu kama shoka. Kwa hivyo walijua mambo haya, walikuwa na subiri nafasi na muda fulani. Sarafu za Kirumi ziko na fasciae, kuna fasciae nyuma pale na kuna moto pale, kuna dola, kuna fasciae katika dola, na marais wanaketi karibu na fasciae. Hata Abraham Lincoln aliketi katika kiti ambacho kina fasciae, na nembo hii ya walinzi wa kitaifa kuna fasciae, na kuna fasciae katika sanamu ya uhuru. Hebu tusome kitu Anthony Sutton aliandika. Huyu aliandika kuhusu Skull and Bone, alijifunza katika University of London na ni mtu mkuu sana. Hebu tuangalie anasema nini. Jinsi ambavyo kikundi hiki kinaunda vita na mapinduzi, ambaye inazungumzia Skull and Bone ambaye ni Wajesuit wakiwa wanajificha, kwamba historia ya kazi ya Illuminati yaweza kutambuliwa kwa namna ya Kihegeli. Yaani Hegel, huyu bwana mkubwa aliyesema kwamba hebu kila wakati tengeneza sehemu mbili, kuna pande moja na upande ule mwingine, zisugue pamoja, nani anajali watakao kufa, na baadaye unakuwa na makubaliano na unapata kitu unachokihitaji. Kutokana na mwongozo huo, vita vilivyopangwa yaweza kuleta historia iliyobashiriwa. Kwa mfano, wanaposema kwamba wanapoleta migogoro iliyosimamishwa, tumezungumzia mambo haya. Matokeo ya makubaliano ni kusimamishwa kwa New World Order. Bila migogoro iliyosimamiwa, New World Order haiwezi kutokea. Kazi za watu binafsi katika jamii haiwezi kutuletea matokeo haya, lazima iundwe.
Therefore, it has to be created.
Kwa hivyo, unaposikia vita hapa ama vita pale, mapinduzi hapa, mapinduzi pale, mapinduzi lazima yafadhiliwe. Hausikii sehemu pesa zinatoka kufadhili mapinduzi. Nani anayefadhili mapinduzi haya? Unaona? Kwa hivyo pale uko na Nazi wakipigana na Wasovieti, North Korea, North Vietnam, na wote wanapambana na Marekani, na migogoro inasukuma dunia kufikia serikali moja ya kitaifa. Je, shetani anataka hili?
Anahitaji dunia ya serikali moja. Kwa hivyo kwa falsafa ya Kihegeli, migogoro ya haki ya kisiasa na mirengo wa kulia na kushoto ni kitu muhimu sana kuleta historia na mabadiliko. Je, unagundua kwamba katika kila nchi kuna mrengo wa kulia na chama cha mrengo wa kushoto? Na katika nchi ya Marekani pia kuna mirengo miwili, kuna mbili. Kwa hivyo, hebu tuangalie kuhusu jambo hili. Woodrow Wilson, rais, alisema hivi. Huyu ni rais, alisema, watu wakubwa sana hapa Marekani katika nyanja ya biashara, viwanda, wanajua kwamba kuna nguvu fulani iliyopangwa kamilifu yenye siri na ni bora kabisa kutoishtumu ikiwa wangetaka kuishi. Kwa hivyo kuna nguvu ambazo zinatawala mambo. Karl Marx alileta ukapitalisti kama upande mmoja na ukomunisti kama upande ule mwingine. Kwa hivyo kuna Wajesuit wanaosema ukapitalisti na kuna Wajesuit wanaosema ukomunisti. Na wanapokuwa wanagongana kwa mfumo wa Kihegeli, inaleta jamii ambayo sio ukapitalisti wala kikomunisti. Kwa hivyo kwa namna ya Kihegeli, makubaliano hutokea kwamba taifa linakuwa Mungu na watu wanakuwa watiifu kwa serikali. Ikiwa utafanya kitu ambaye serikali haitaki, basi wanakuua. Hivyo ndivyo Adolf Hitler alivyofanya. Milioni 2.5 ya Wajerumani waliuawa. Je, kazi ya bunge ni nini? Hebu sisemi haya mambo, nasoma tu. Huwa watu wananishtumu kwa mambo haya. Huwezi kuamini. Usinishtumu mimi, waandikie watu hawa na nukuu tu. Je, kazi ya bunge ni ipi kwa Wahegeli? Ni kuwaruhusu watu kuhisi kwamba maoni ya watu yana faida na kuruhusu serikali kupata machache yenye kufaa kutoka kwa hekima ya umma.
They accidentally demonstrate. All right? Now let's see.
Kwa hivyo Hegel anasemaje? Huyu ni mwanafilosofia mkubwa ambayo wanasiasa wanakuja kumsoma. Wanasema kwamba, anasema kushiriki maoni yao yaweza kuwafanya kuona kwamba yanakubalika na kwa hivyo kuridhika.
And enjoy the satisfaction of feeling themselves to count for something.
Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tu ni wajinga tu. Kwa hivyo unapopiga kura, unampigia nani kura? Nakwambia unampigia, huwa anasema haya mambo sana kwa sana, unampigia shetani kura aliye mweusi ama mweupe. Kura haileti tofauti. Hii ni mchezo, siasa ni utani. Vita, migogoro iliyopangwa kwa mataifa kwa Wahegeli ni matokeo ya mgongano wa dhana mbili. Kama vile John Dewey, mpendo wa Kihegeli wa elimu ya kisasa kwa udhibiti wa mfumo wa elimu ya New World Order, anasema vita ni mhubiri mkubwa wa ubatili wa ubinafsi wa watu, humaliza ubinafsi ya kudai kwamba ana mali au haki ya kuwa na mali.
Or as his family.
Je, ulipata hilo? Ni kusema kwamba je, Rumi nafikiria hivi? Nitakuonyesha barua za Papa ambazo zitakufanya uogope mno. Mpya kabisa. Hebu zilinganishe na katiba ya Marekani ambayo inasema kinyume na mambo haya. Kwa hivyo hao wasomi, serikali ni kuu na watu wachache wanaoongoza serikali ni kama Mungu na wengine ni ng'ombe tu. Katika vitabu vya kisiasa, vita na mapinduzi ni kama tukio ya kiajali ya migogoro. Huwezi kupata ndani ya vitabu hivi ushahidi kwamba mapinduzi inahitaji ufadhili na chanzo cha ufadhili huu hutoka Wall Street. Uwezeshaji wa migogoro, ufunguo wa historia ya kisasa. Hawa wakuu wanaoshirikiana na Wanazi pamoja na Wamaksi hucheza katika pande zote, kwa sababu huu ni mchezo wao. Katika kazi hii tutaonyesha dhana kwamba historia ya dunia tangu mwaka wa 1917 ina migogoro ya kimakusudi ikiwa na lengo la kuleta New World Order. Hebu tuangalie jinsi inavyofanyika. Hapa kuna kikundi Upande mmoja ni Umaksi wa Kirusi na upande ule mwingine ni Nazi ya Ujerumani. Nani anayewafadhili? Nani anafadhili Warusi? Guaranteed Trust Company. Nani anafadhili wa Nazi? Na pale uko na Harriman wa Harriman and Company, watu wale pale uko na Harriman Nashi, watu wote, mtu mmoja anafadhili sehemu zote mbili. Na baadaye kuna mapinduzi ya Bolshevik 1917, 1933, Hitler anaingia madarakani, na baadaye kuna mgogoro na faida kubwa, na baadaye vita vya pili vya dunia, Umoja wa Mataifa unaundwa. Imeweza kufadhiliwa na sehemu moja. 1945 mashindano ya kinuklia, 1950 mahujaji wanaanza kwenda kumtembelea Maria, 1950 Francis Matthew anaitisha vita vya kinuklia na wanaanza kubishana kuhusu mambo haya. Hebu tuangalie Stalin aliua wangapi? Zaidi ya wahanga 1,600,000 hadi mwanzoni mwa mwaka wa 1922. Nyaraka rasmi zaonyesha kuwa wengi wao walikuwa makasisi, walimu, masista na kanisa la Kigiriki. Baadaye mateso yakajumuisha Walutheri, wa Reformed, wa Baptist, wa Methodist na hasa wa Mennonite. Kusambazwa kwa Biblia iliharimishwa kwa adhabu ya uhamisho. Hivyo ndivyo Stalin alivyofanya. Stalin aliua mamilioni. Tunasikia kuhusu Wayahudi milioni 6, lakini fikiria kuhusu milioni 40, watu milioni 40 waliouawa na Stalin. Huu ni muuaji mkuu wa dunia hii. Na huko Dallas, Rais Kennedy, je, kisa chake? Huyu ni Kennedy, alimuoa huyu msichana mzuri Jacqueline Kennedy, na walikuwa wanaletea Marekani vita vikubwa, na kila rais lazima ashiriki. Na baadaye rais huyu anakufa, na huyu hapa anachukua, anaitwa Lyndon Johnson. Je, unajua nini kuhusu Lyndon Johnson? Lyndon Johnson, rais lazima kule kiapo kutumia Biblia, lakini Lyndon Johnson alikataa kutumia Biblia. Lyndon Johnson aliapishwa na hakimu Sarah D. Hughes masaa machache baada ya mauaji. Sarah alileta Biblia kwa ajili ya sherehe ya kuapishwa, lakini badala yake walileta kitabu cha misa iliyopatikana katika ndege. Kwa hivyo anaapa akitumia kitabu cha misa na anakataa Biblia. Je, inakuambia jambo? Kuna jambo hapa. Kwa nini huyu rais afe? Alikuwa Mkatoliki bila shaka. Je, inawezekana kwamba sio Wakatoliki wote wanaodanganywa? Na hii ndio gari jinsi ilivyo kuwa ikisafiri, na huyu ni Kennedy anamsaidia huyu askari kupanda wakati ambapo rais alipigwa risasi. Na hapa ni maua aliyopokea. Hapa ni Dallas 11/22, Novemba 22, 1963, John Fitzgerald Kennedy, rais wa 35 wa Marekani, alitembelea Dallas. Jambo la kushangaza. Tarehe ni 11. Hiyo ndio jengo ambayo alipigwa risasi kutoka pale, wanasema hivyo. Na hebu tunaiweka kubwa kidogo, na kuna bango pale ambapo wameandika kitu kilifanyika hapa. Novemba tarehe 22, jumba hili lilipata umaarufu wakati Lee Harvey Oswald alipomfuatilia risasi na kumuua Rais John F. Kennedy. Wametia mstari pale, unaona. Na watu wengi hawaamini kwamba Lee Harvey Oswald alimpiga risasi rais. Gari za rais zilishuka hapa chini, mti huu haukuwepo, na alipigwa risasi kutoka katika dirisha ile pale, na ilifanyika sehemu ambapo nimesimama hapa. Na alipokuwa akishuka hapa chini, alikuwa anatembea katika upande wa barabara, na watu wengi walikuwa katika pande zote mbili, na kuna kilima kidogo hapa, na unapoenda pale juu kidogo kuna ua la mbao, na unapotazama kupitia ua ile ambayo waweza kutazama barabara. Na wakati ambapo risasi zilipigwa, zaidi ya watu 100, hata polisi pia hawakukimbia kwenda huku, lakini walikimbia juu ya kilima hiki kwenda katika ua. Kwa nini walienda mbele ya rais na sio nyuma ya rais? Wanasema kwamba Lee Harvey Oswald alimpiga risasi kutoka nyuma, na yeye ndiye aliyempiga risasi peke yake, na alimpiga kutoka nyuma na akampiga hapa hapa hivi. Jambo ni risasi ya kushangaza, lakini na tatizo moja, kwa sababu kichwa cha rais haikuenda mbele, ilirudi nyuma na ilimpiga katika koo, na kulikuwa na donda ndogo mbele na kuna donda kubwa nyuma. Ni kusema alipigwa risasi kutoka wapi, mbele ama nyuma? Alipigwa kutoka mbele. Sio hilo tu, kulikuwako na risasi nyingine kutoka sehemu zingine kando, na zikaweza kukutana na zote zikampiga rais. Na kuna ushahidi kwamba yule dereva aliyekuwa na mkono wa kushoto aligeuka na kumpiga rais risasi. Alikuwa na risasi nyingi. Kwa mashahidi waliokimbia kuelekea lile ua la mbao, zaidi ya 100, wengi wao ila tu wanawake wawili waliodhihakiwa waliuawa pia. Je, hilo halishangazi? Je, unadhani kwamba mashahidi wote kufa ni jambo la kawaida? Kuna hii ni kuficha mambo. Hii ni ua ile, na unapoitazama utaangalia mtu akiwa nyuma ya ua hilo angepiga risasi. Hivyo ndivyo ungetazama kutoka katika ua ile, na najifanya kwamba niko pale, na angepiga kutoka hapa na kumpiga kutoka kando hapa mbele. Na kichwa cha rais, cha kushangaza ni kwamba kichwa chake kilirudi nyuma na sehemu ya kushoto kwa namna hiyo. Ni kusema kwamba alipigwa kutoka mbele. Je, hilo ni kweli? Kwa hivyo, je, nasema mambo haya ama je haya mambo yanajulikana? Ni mambo yanayojulikana, lakini wanakataa, serikali inakataa kwa sababu wana mkosaji mmoja, Lee Harvey Oswald. Hili ndio eneo alikufa karibu na ua ile. Hebu tuangalie jinsi ambavyo JF Kennedy alivyokufa, na hebu tuangalie filamu hii ya televisheni na baadaye uweze kuamua. Tutamsikia anayezungumza hapa. Turejelee katika siku hiyo ya pale Dallas. Tarehe ilikuwa Novemba 22 kabla ya saa 6 mchana. Kwanza umati ulikuwa mkubwa, lazima mlolongo wa magari ilipokaribia jengo la Elite. Ni hapo ndipo magari hayo yalipokiuka sheria ya walinzi wa rais. Gari lilipopinduka ilipunguza mwendo kutoka maili 40 hadi 7. Hapo ndipo risasi lilipoanza kufyatuliwa. Kwa dakika 6 gari la Kennedy lilipigwa kwa marisasi. Kennedy akawa amelishikilia koo lake. Kennedy alilipuliwa na anasukumwa kwa nguvu ya risasi nyuma na kisha kushoto. Hapo ndipo gari la rais lilipoongeza kasi. Lyndon Johnson, rais mpya, aliamuru kuwepo na jopo ya kuchunguza uhalifu huo. Kamisheni ya Warren ilitupa matokeo rasmi kwamba Lee Oswald alifanya kazi ile peke yake. Lakini ikiwa risasi zote tatu zilitoka nyuma, kwa nini kichwa cha rais kilirudi nyuma? Kwa nini watu pamoja na polisi hawakukimbia kuelekea lilipokuwa jengo alimokuwa Oswald, lakini kuelekea lile ua la mbao? Ikiwa kamisheni ya Warren ilikuwa sahihi, kwa nini mashahidi wanadai kuona kitu tofauti kinyume na kile cha ripoti? Watu zaidi ya 177 walikufa kwa sababu walijua mengi. Kennedy alipokufa, operesheni ya kufunika ilianza. Mashahidi walitishwa na wengi waliuawa. Jean Hill aliyehojiwa baadaye, risasi ilifyatuliwa na alishika kifua chake, kilikuwa na tofauti wa dakika chache, na risasi zingine zikapigwa na gari likaongeza kasi. Pamoja nami ni Jean Hill aliyekuwa karibu na gari la rais kuliko yeyote yule wakati wa mauaji. Dad Hill ni mwalimu kutoka katika Dallas kwa miaka 25, amekuwa akihofia maisha yake. Najua kwamba watu wawili waliodai kwamba ni walinzi wa rais walikuhoji baada ya mauaji yale. Je, walikuuliza nini? Waliniuliza nilichokiona.
Niliwaambia niliona kichwa cha rais na nilimuona aliyefuatua risasi na nilisikia risasi 6, lakini wakaniambia sikusikia chochote. Je, ulihojiwa na kamisheni ya Warren? Ndiyo, nilihojiwa na msimamizi wake, naye alijaribu kudhihaki yote niliyoyasema. Alitunga mengi kunihusu kama vile kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa.
Just downright lying.
We found the real facts, and certainly no one.
Tuligundua ukweli kwa miaka 25, hakuna aliyeweza kuthibitisha kivingine.
Inspector who came up with the so-called
Askari huyu ndiye aliyekuja na dhana ya risasi ya kimiujiza ambayo inasema kwamba risasi moja ilipita kupitia kwa Kennedy na gavana wa Texas John Connally. Risasi hili lilipatikana katika kitanda cha Connally hospitalini. Ukweli ungejulikana na kutoka nje ingeonyesha njama. Njama ya kuua rais ilihitaji kisingizio na mtu wa kusingiziwa.
Things you weren't
Kuna mengi ambayo yasingefaa kuona, kama vile kipimo cha mafuta iliyofanywa kwa Oswald kuonyesha kwamba hakufyatua risasi, ama ile kamera iliyogundua sehemu alipokuwa Oswald, ama barua ya Oswald kwa Hunt akiomba majukumu mengine.
Oswald's
Hunt tunayemjua ni Howard Hunt wa CIA aliyetumia ofisi moja na Oswald pale New Orleans. Ofisi ilikuwa ya Guy Banister, mfanyakazi wa FBI. Anwani hii haikuwa tu ile ambayo Oswald alitumia kuchapisha vijikaratasi vya kumuunga mkono Castro, bali akaunti zilikuwa za CIA. Howard Hunt pamoja na CIA na Banister pamoja na FBI na Lee Oswald wote katika ofisi moja.
Kennedy's motorcade was arranged to make two turns, taking him directly.
Magari ya Kennedy yalikusudiwa kufanya mizunguko miwili na kumpeleka hadi palipokuwa na mzunguko. Risasi ya kwanza ilitoka katika ua la mbao, ilimpiga kooni, na ya pili ilitoka kwa jengo la Daltex karibu na ghala la vitabu na kumpiga mgongoni. Ya tatu ilitoka kusini magharibi ya pembezoni mwa ghala la vitabu, ghorofa ya 7. Ya nne ilitoka Daltex, ilimkosa na kumpiga mtu mwingine.
The fifth and sixth
5 na 6 zilifyatuliwa mara moja kutoka kwa ghala na kutoka kwa ua la mbao. Kichwani moja kutoka juu kwenye mbele na nyingine kutoka mbele kumrusha nyuma.
Then, an instant later, one from the front, tossing him back.
Here you see the passenger in the front turning back, looking
Tazama huyu mbele akizunguka, anamtazama rais, badala ya kwenda kumsaidia anageuka, dereva anazunguka, anatoa bastola na kumpiga risasi.
for you, and you'll see the
Tazama msururo huo, Kennedy alipigwa risasi koani, dereva anazunguka kwa mkono wake wa kushoto, anampiga risasi. Tazama tena, tazama kichwa chake kinazunguka.
See the driver he's rotating again. The weapon is in view. He fires. You can clearly see his head turning and his arm and the
Kazi ya kwanza ya dereva William Green,
shoulder.
angalia hapo, aliitwa. Kazi ya kwanza ya dereva William Green alipofika hospitalini Parkland, alichukua ndoo na kitambaa na maji na kuanza kuosha damu na ubongo kutoka kwa gari la rais. Kuna dhana nyingi kuhusu mauaji ya John F. Kennedy. Mwanasayansi wa serikali anasema kuna rekodi ya mlio wa pili. Ikipatikana kwamba sauti ya pili katika rekodi ilikuwa ni mlio wa risasi, basi na ilitoka kwa ua la mbao, basi ni ushahidi kwamba kulikuwa na mfyatua risasi mwingine badala ya Oswald. Lakini wengi wanazidi kushikilia hatima ya Thomas. Hello. Endelea Greg. Ningependa kujua kwa nini imechukua muda mrefu kwa ukweli huu kuwekwa wazi.
It hasn't been exposed yet, and I don't think it ever will be.
Kwanza, haijawekwa wazi na sidhani kama itawekwa wazi.
Purpose and one purpose only.
Usiri katika
Is opposition.
serikali ina lengo moja, sio kuzuia upinzani au adui kujua kinachoendelea.
And all the evidence that exists
Uthibitisho wote uliopo au zitakazo kuwepo itakayoonyesha kwamba serikali ilihusika kwa mauaji ya Kennedy ni hakika kwamba umeshaharibiwa. Hakuna uwezekano wa kujua wahusika na kuwafungulia mashitaka.
almost impossible.
Kennedy.